Baada ya muda mrefu tunasema kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ilikuwa ikisubiriwa ni siku na masiku ile fainali ya michuano ya CHAN mwaka 2024 ambayo imefanyika mwaka 2025, ikiwa ni muunganiko wa nchi tatu, ikiwa ni Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, ni CAF African Nation Championship. Leo ilikuwa ni fainali, timu ya kwanza ikiandika historia kuingia katika fainali hii za michuano ya CHAN kwa mara ya kwanza ni Madagascar dhidi ya Simba wa Atlas hawa kutoka kule nchini Morocco. Ni timu ya taifa ya Morocco, ambapo leo mechi hii inachezeka kule nchini Kenya katika fainali hiyo, ambapo mpaka hivi sasa tunasema kwamba ni Morocco tayari tunasema ni bingwa, ikiwa ni mara yake ya tatu kuchukua ubingwa huu wa CHAN mwaka 2024, ambapo michuano hii imefanyika mwaka 2025, na magoli yote katika timu zote mbili zimeweza kugawana, huku timu ya taifa ya Morocco ikiongozwa kwa magoli 3-2, huku kwa upande wa Madagascar wakitangulia kupata goli la mapema mnamo dakika ya 9 kwa mchezaji ambaye anaitwa Feli, lakini mnamo dakika 69 dakika 45 za kipindi cha pili, mara baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, Madagascar kwenda mapumziko akiwa anaongoza goli moja mbele ya Morocco. Lakini mnamo dakika 45 kipindi cha pili, dakika 69 mchezaji ambaye anaitwa Rocky kwa maana ya Toki Rakato Draibe mnamo dakika 69 akaweza kuisawazishia Madagascar goli la pili, huku kwa upande wa Morocco goli la kwanza likifungwa mnamo dakika ya 45 kipindi cha kwanza kwa mchezaji ambaye anaitwa Yusuf Mehri mnamo dakika ya 27. Lakini pia kwa upande wa goli la pili imefunga mnamo dakika 44 kabla kwenda mapumziko dakika 45 za kipindi cha kwanza katika uwanja wa huko jijini Nairobi, na mchezaji huyo amejulikana ama alisawazishia goli la pili timu ya taifa ya Morocco, anaitwa Osumana Lamiuliu ambaye ndiye aliweza kuandikia timu ya taifa ya Morocco goli la pili. Na hii ni fainali ya CHAN ambayo ni kati ya Madagascar dhidi ya Morocco, ambapo mechi ilianza majira ya saa 12 kamili jioni, ambapo ilikuwa ni kati ya wenyeji Madagascar wakiweza kuwakaribisha timu ya taifa ya Morocco, huku pia kwa historia hii ni si tu fainali bali pia ni vita kati ya kundi A Kenya dhidi ya kundi B Tanzania, ambapo tunajua kundi la pili lilikuwa gumu zaidi, ambapo timu zote mbili zikiwa tayari zimekwisha fika fainali kwa jasho na damu. Na hapa Morocco nasema katika fainali hiyo walikuwa wanasaka rekodi ya kuwa mabingwa mara nyingine zaidi ama mara nyingi zaidi, huku Madagascar wakiwa ni awamu yao ya kwanza kuliona kombe hili la CHAN. Hivyo mpaka hivi sasa ni 3-2 penye tatu ni timu ya taifa ya Morocco, na tunasema kwamba wanajihakikishia tena kutua kwamba kutawazwa mabingwa wa fainali za michuano ya CHAN, ikiwa ni mnamo dakika ya 84, huku Morocco wakipata goli la kusawazisha kwa mchezaji ambaye anaitwa Harman ambaye ameweza kuisawazishia timu ya taifa ya Morocco goli la tatu, na hivyo kufanya timu ya taifa ya Morocco kuongoza kwa magoli 3-2 kwa upande wa timu ya taifa ya Madagascar. Je, ni kweli magoli haya yatabaki hivi hivi mpaka dakika 90 ama itakuwa namna gani? Mimi nikusito endelea kubaki hapa hapa ndani ya NIYAKO TV. Ni fainali kati ya Madagascar dhidi ya Morocco. Penye mbili ni Madagascar, penye tatu ni Morocco.